Pendwa msikilizaji wangu, ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya asubuhi ya leo ambayo Mwenyezi Mungu ametupa, ametuamsha vizuri, ametulinda na nguvu zake usiku wote. Sasa tunataka tuianze siku yetu ya leo na neno la siku. Tunaposema neno la siku, manake neno utakalotembea nalo siku nzima ya leo na siku za mbele zinazokuja. Hebu tuombe. Mungu wetu, ninakushukuru sana kwa afya njema ambayo umetupa, umetuamsha vizuri usiku huu wa leo. Mbele yetu tuna neno la siku. Naomba umbariki msikilizaji wangu huyu na mtazamaji wangu huyu, ili neno hili limfae na liwe baraka katika maisha yake, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Neno la siku la leo tunalipata katika Timotheo wa kwanza ile sura ya 6 mistari miwili, mstari wa 9 na ule mstari wa 10. Timotheo wa kwanza sura ya 6 ule mstari wa 9 na wa 10. Lakini hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru, ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Asubuhi ya leo nataka niletee ujumbe ambao nimeupa kichwa cha habari, tujiepushe na roho ya kupenda fedha. Tujiepushe na roho ya kupenda fedha. Mtume Paulo wakati anamwandikia mwanaye Timotheo ujumbe huu, Paulo hakuwa na lengo kwamba Timotheo aishi maisha ya umaskini maskini. La hasha. La hasha. Alitaka ajiepushe na roho ya kupenda pesa. Kupata pesa ni kitu kimoja, lakini kuwa na roho ya kupenda fedha ni kitu cha pili. Ndio sababu nikasema tujiepushe na roho ya kupenda fedha. Sijasema tujiepushe na kuwa na fedha. Lakini tujiepushe na roho. Kuna roho inamkamata mtu ya kupenda pesa. Lakini kuwa na pesa ndo Mungu anataka kabisa. Haya maandiko aliyoyaandika mtumishi wa Mungu, unaona? Anasema shina moja la mabaya ya kila namna ni mtu anapokuwa na roho ya kupenda pesa. Roho ya kupenda pesa. Leo tunaweza kushuhudia, unaona, mtu anaweza kufa, unaona, mbele kabisa ya daktari, anajua ana uwezo wa kumsaidia asife, lakini bila pesa anamwacha afe.
Anakufa. Ile roho ya kupenda pesa inaua utu, inaua ubinadamu, inang'oa huruma ndani ya mtu. Pesa inakuwa mbele. Unajua mwandishi mwenye hekima sana, na yeye alilisema hili. Sulemani anasema katika Mhubiri sura ya 5 na ule mstari mmoja tu wa 10, anasema apendaye fedha hatashiba fedha, wala apendaye wingi hatashiba nyongeza. Akasema hayo yote ni ubatili. Pesa huwa haijai, na hakuna mtu duniani, hata kina Bill Gates bado leo wanatafuta pesa. Pesa. Pesa haijai. Hata matajiri sana bado wanatafuta pesa, tena ndio wanaodhulumu mpaka hata wanyonge. Pesa. Yaani ukishaingiwa na roho ya kupenda pesa, roho ile inaua utu ndani, ubinadamu, huruma, inaua kabisa. Yesu alitoa mfano katika kitabu kimoja cha Luka. Luka ile sura ya 12. Luka ile sura ya 12. Alitoa mfano huu. Yako maelezo mengi, ili kuokoa muda mimi nisome michache sana. Nianzie ule mstari wa 16. Akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. 19. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? 21. Ndivyo alivyo mtu ajiwekeae nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu. Yesu yeye sasa aka amplify, akapanua juu ya mtu tajiri. Hawazi kuwasaidia wengine, hawazi tena. Huyu mtu labda kama alikuwa na familia, hawazi hata kushirikisha familia yake, ni yake yake. Kwa sababu Biblia inasema anapokufa vile vitu atamwachia nani? Anaacha kila kitu, anaacha kila kitu. Na roho hii ya kupenda fedha ikikuingia, unaona, hutangoja utumie njia halali za Mungu ambazo ameziweka za wewe kupata fedha. Leo hii hata taifa letu la Tanzania linapata shida hiyo kubwa. Tumeshuhudia, na wewe mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, tumeshuhudia kabisa leo hii watu wanaweza kubeba madawa ya kulevya. Ana mtu kafia Ulaya, anazungumza na daktari, anapasuliwa, wanaweka madawa ya kulevya ndani ya maiti, alafu wanashona vizuri, Wanasafirisha kuja huku. Hawajali madhara watakayoyapata watakayoyatumia hayo madawa. Yeye anajali tu apate fedha. Paka anaweka madawa ya kulevya ndani ya mwili wa maiti. Hii siyo story. Magari maambulance yametumika kusafirisha madawa, yanapiga pi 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 ili barabarani trafiki wasiyasimamishe, lakini ndani yake yamebeba madawa ya kulevya. Tumeshuhudia kwenye vyombo vya habari watu waliomeza madawa ya kulevya wanatoka nchi za Ulaya, wanameza makokaini mpaka vidonge 100, anameza. Anameza. Yaani ajali ataathirika afya yake kwa kiwango gani? Lengo, anapenda fedha, anataka atajirike. Neno la asubuhi ya leo ni neno kama la onyo hivi. Neno la onyo kubwa. Ujiepushe na roho ya kupenda pesa. Mimi nimewahi kushuhudia mtu aliyekuwa anafanya biashara ya maziwa. Nafanya biashara ya maziwa, tena ananiletea na mimi pia. Lakini kumbe nusu ya maziwa ni maji. Anaweka kama ni ndoo moja, basi nusu ndoo ni maziwa, nusu ndoo ni maji. Anapata pesa, wala hajali kwamba afya za wanaotumia yale maji, maziwa yale ambayo ameweka, tena maji anachota tu, anachanganya na maziwa, tayari maziwa yale yanakuwa yamechafuliwa, yana wadudu. Maziwa yale wanapewa mpaka maziwa mengine watoto wachanga wa miezi 8, mwaka mmoja. Vifo vinatokea vingi, hajali. Ye anachotaka, anataka apate pesa. Roho ya kupenda pesa ni roho mbaya. Mimi natoka Ziwa Victoria kule, wengine wanamwaga madawa kwa ajili ya kuua samaki ziwani, wanamwaga sumu, wanamwaga sumu sumu. Unakuta tu masamaki amekufa ameelea juu. Kwa hiyo wanayaokota yale masamaki, wanaweka kwenye mabarafu, wanasafirisha, peleka Dar es Salaam, peleka Arusha, peleka sijui Kilimanjaro, peleka wapi wapi huko, peleka Tabora. Hawajali ile sumu itaathiri wanadamu kwa kiwango gani. Hawajali. Na hawajali ile sumu wanayomwaga itaua viumbe vingapi ndani ya maji ya Ziwa Victoria. Yaani roho ya kupenda pesa ni roho mbaya na roho hatari, mpendwa msikilizaji wangu. Siku moja nikashuhudia watu wamefungua transformer za TANESCO, transformer zile, wanaiba yale mafuta yaliyo ndani ya zile transformer. Hawajali watu wangapi wataathirika kwa kukosa umeme. Wanajali tu wao wapate pesa, wapate pesa. Hawajali. Hii roho ya kupenda pesa ikimwingia hata mtu kama mimi, anakuwa mwizi wa mafungu ya 10. Hajali laana zilizoandikwa zitakazompata. Maana zaka ni kinga ya vitu vingine tulivyoviacha nyumbani. Unapata 100,000, 10,000 ni ya Mungu, Mtu anayependa pesa anakula mpaka ya Mungu. Yaani hajali Biblia imesemaje juu ya wezi wa zaka. Hajali. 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 Leo unakuta ni mtu ana pesa tu za anapata milioni, milioni 2, lakini hajali ni kwa kiwango gani anamkashifu Mungu anapopeleka shilingi 1,000, 1,000 kama hii nilionayo au 2,000, anakuja amekuja ngumi anatumbukiza 2,000. Mtu ambaye nyumbani ameacha milioni 1 imekaa au milioni 2, anamletea Mungu fedha ya kejeli, fedha ya kejeli. Na Mungu ilibidi apige kelele kwenye eneo hilo katika kitabu cha Malaki. Mungu akapiga kelele, kapiga kelele kabisa. Malaki ile sura ya kwanza, Malaki sura ile ya kwanza. Ule mstari wa 7, mnatoa chakula kilichotiwa unajisi juu ya madhabahu yangu, nanyi mwasema sisi tumekutia unajisi kwa jinsi gani? Kwa sababu mwasema meza ya Bwana ni kitu cha kudharauliwa. Mstari wa 8, tena mtoapo sadaka aliye kipofu na vilema, na mtoapo sadaka walio vilema na wagonjwa, si vibaya? Haya, mtolee liwali wako. Je, atakuwa radhi na wewe au atakukubali nafsi yako? Asema Bwana wa majeshi. Yaani ni kitu cha hatari sana nachokwambia hiki, kitu kibaya, kitu kinachotisha, kinachotisha. Ukisha kuwa na roho ya kupenda pesa, unamletea Mungu vitu vilemavu vilemavu. Mungu analalamika, analalamika. Yaani mtu kutoa 50,000 sadaka, kutoa 100,000 sadaka, anaona anaumia, anaona anapungukiwa. Ndio sababu kwa kweli hata baraka tunazozitaka Mungu atupe hatuzipati, kwa sababu tumekuwa watu tuna roho ya kupenda pesa sana, penda pesa sana. Pesa. Watu kwa roho ya kupenda pesa hawana muda wa ibada, hawana muda wa ibada. Ni saa ya Mungu. Leo kwa sababu ya roho ya kupenda pesa wanataka mpaka ibada zetu tuzipunguzie masaa siku za Jumapili, ili saa 4 tuwe tumeshamaliza wakafungue biashara yao. Ni roho ya kupenda pesa inasumbua watu. Wameanzisha hata mashinikizo kwa watumishi wa Mungu. Roho ya kupenda pesa, nasema ni roho mbaya inayoondoa utu, inayomuondoa Mungu mahala pake. Mungu hawe nafasi ya kwanza tena ndani ya maisha ya mtu. Pesa kwanza mtu ndo anayoitafuta. Unaona, wengine hata mizani zao, mizani za kupimia sukari, kupimia mchele na kadhalika, wamezinyofoa nyofoa. Anakupimia unaona kama mizani ni kilo 1, kumbe ni robo tatu tu. Robo ameshaiba ili apate pesa. Roho ya kupenda pesa ni mbaya, ni mbaya, na mpaka imepelekea sasa huduma zetu tunauza kwa sababu ya roho ya kupenda pesa. Katika Mathayo sura ile ya 10, Mathayo sura ile ya 10, Yesu alisema ule mstari wa 5, hao thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Samaria msiingie. Afadhali shikeni njia kuendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. 7, na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia.
Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepata bure, toeni bure. Kwa roho ya kupenda pesa. Leo mtu ili aombewe anaambiwa aje na bahasha. Na mtu kwa sababu anaumwa anafungasha bahasha, mpaka wengine anaweka viwango, weka 50,000, weka 100,000, weka mpaka 500,000. Jambo la aibu, jambo la aibu. Roho ya kupenda pesa ni mbaya. Kusoma kitabu cha Wafalme wa Pili ile sura ya 5, Wafalme wa Pili ile sura ya 5, utakuta kuna maandiko hapo, ule mstari wa 13, watumishi wake wakamkaribia wakamwambia wakasema, baba yangu, kama yule nabii angalikuambia kutenda jambo kubwa usingalilitenda? Je, si zaidi basi akikuambia jioshe uwe safi? Ndipo akashuka akajichovya mara 7 katika Yordani, sawasawa na neno lake yule mtu wa Mungu, nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi. Akamrudia yule mtu wa Mungu, yeye na mafuatano yake yote, kaja akasimama mbele yake akasema, sasa tazama, najua ya kwamba hakuna Mungu duniani mote ila katika Israeli. Basi nakuomba upokee baraka kwa mtumwa wako. Lakini Elisha akasema, kama Bwana aishivyo, ambaye nimesimama mbele yake, sipokei kitu. Akamshurutisha apokee, lakini Elisha akakataa. Yesu anaagiza. Ninaposema hivi sizuii upeleke sadaka kanisani, lakini swala la kubeba fuko la fedha ili kwenda kuombewa ni kumhonga yule anayekuombea, na yule sio mtumishi wa Mungu tena, anatumia mazingaombwe. Tumia mazingaombwe. Kisoma Matendo ya Mitume ile sura ya 8, Matendo ya Mitume ile sura ya 8, kuna andiko hapa huwa nikilisoma linanishangaza sana. Matendo ya Mitume ile sura ya 8 ule mstari wa 18 unasema hivi: hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono na mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakaye mweka mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania ya kwamba gharama ya Mungu yapatikana kwa mali. Huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu. Yeyote anayetumia huduma kwa kulipisha fedha hana moyo mnyofu. Na nimetangulia kueleza awali kwamba ukiingiwa na roho ya kupenda fedha, utu unaibiwa. Roho ya unyofu, roho ya huruma, roho ya kujali wenye shida inaondoka. Hata kama wewe ni daktari, hata kama wewe ni fundi wa aina yoyote ile, wewe fedha ndo inakamata moyo wako. Fedha ina nguvu. Ukiwa na roho ya kuipenda yenyewe ina nguvu za kukuendesha, na nguvu za kukuendesha, na nguvu za kukuendesha. Unaona, na nguvu za kukuendesha. Nimalizie na andiko moja la mwisho katika Marko ile sura ya 10. Jua Yesu alitoa maonyo makubwa sana. Marko ile sura ya 10 ule mstari wa 17 unasema hivi: hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio. Mstari wa 17, akampigia magoti akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu. Wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako. Akamwambia, Mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu akamkazia macho, akampenda, akamwambia, umepungukiwa na neno moja. Enenda ukauze ulivyo navyo vyote, uwape maskini, nao utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo nifuate. Mstari wa 22.
Walakini yeye akakunja uso kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Mali nyingi. Roho yake imekamatwa na fedha. Yesu akaona aguse penye ugonjwa. Lile jambo akaondoka kwa huzuni. Ninaposema ujumbe wa asubuhi ya leo, hili neno la roho ya kupenda fedha lisipokuacha, Mungu hatakuwa kipaumbele kwako, hata wahitaji hawatakuwa kipaumbele kwako. Utamwona ndugu yako anapita kwenye mateso, hela unayo, hutamsaidia, hutamsaidia kabisa. Pesa ina sauti. Bila kuiona pesa kama majani, nakwambia utu utaondoka, moyo mnyofu utaondoka. Petro anamkemea yule Simoni, naambia huna moyo mnyofu, hata kama unajifanya hapo umeokoka, tubia uovu huo. Pesa ni nzuri kuwa nayo, lakini pesa isikutawale. Pesa ukiwa nayo manake uitumie kusaidia wenye dhiki na shida. Yaani muda wangu unaenda, lakini Yesu anamwambia huyu aliyekwenda mbio na kujifanya anampenda Mungu sana. Wewe unayenitazama na kunisikiliza, unakimbia mara nyingi sana nyumbani mwa Mungu. Na napenda sana sana kusoma Biblia, kusikiliza ujumbe kama huu, lakini Mungu amesema mara ngapi na wewe juu ya fedha yako kuwasaidia wahitaji? Au Mungu anasema mara ngapi na wewe juu ya fedha yako kuitoa ili ifanye kazi ya Mungu? Una pesa, unaenda hata kanisani, unakutana hata na watumishi wenzako wako hoi bin taabani, au wakati mwingine hata unatembelea kwenye makanisa yao, unaona walivyo hoi bin taabani, na wewe una pesa. Lakini kusema natoa pesa yangu kuwasaidia, hiyo ufanyi. Unataka hata pale ambapo unaona ni hoi bin taabani, bado unataka wakuchangishie ile pesa na yenyewe ubebe. Hebu funika macho yako, nikuombee tu juu ya hii roho mbaya. Roho mbaya. Natamani Mungu akuepushe na hii roho kabisa. Hebu sema, Bwana Yesu, niokoe na roho ya kupenda pesa. Isije ikawa siku moja namu ukanambia hiyo pesa uliyoipenda imekufaa nini? Mwambie Bwana, nisaidie, niweke hazina yangu juu mbinguni, maana nikifa hata usiku huu na mchana wa leo au mwezi huu, pesa hii nitamwachia nani? Nisaidie. Umenipa pesa kwa lengo la kukutumikia. Umenipa uwezo wa kufanya kazi yako. Umenipa uwezo wa kumsaidia mjane na yatima. Basi nipe akili kuanzia siku ya leo katika kazi zangu na katika baraka zangu. Pesa yangu sehemu niigawe kwa wahitaji, sehemu niigawe kwa ajili ya kazi yako. Utanifurahia na utanizidishia na kuniongezea, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Mungu akubariki. Lishike neno hili sana. Ujiepushe na roho ya kupenda pesa.
Pesa uliyo nayo iwe ni kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa ajili ya utumishi, kwa ajili ya moyo wa huruma na matendo ya hisani. Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Amen.